Asante Katokisha, Master of Ceremony. In audience, ndugu wazazi, ndugu jamaa, marafiki, kaka na dada zangu wote kwa ujumla, mke wangu kipenzi Niwaeli, sina maneno mengi sana ya kuongea. You used to know me always. Yaani hata sijui cha kukwambia, lakini tambua tu maneno mazuri ya kukupa. Ukifungua kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto kwa mitume, ule sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9 unasema hivi: nijaposema na lugha na za malaika, hata nikatoa mali zote kwa kama sina upendo nimekuwa shaba ipetayo pomavu. Ukiendelea pale mbele kote anasema upendo huvumilia, upendo hausudu, hautakabari, haukosi kuwa na adabu, vumilia yote. Na mengine mengi used to know mstari. Lakini niseme tu binafsi kwa hilo neno na kwa hayo maneno, nakupenda. Nakupenda.
Wow. Wow.
I love you.
Cheers. Oh yeah, vigelegele na makofi kwao. Cheers, cheers. Aha. Yeah. Mrs. Eric naye huenda atakuwa na machache na imani moyo wake umejawa na furaha sana. Tafadhali karibu.
Naomba niyapokee maneno matamu. Sina mengi, ila naomba niseme kitu kimoja. Kuna wimbo uliimbwa kwamba utamtambuaje aliyeokoka, eh? Kwa matendo, eh? Basi katika upendo huu unao kuahidi kwangu, naomba ni uahidi kwa matendo. Kwa maneno hautatosha, lakini all in all unanijua vyema, unanifahamu. Najua wasichana tuko wengi, eh? Lakini ukifuatwa manake vigezo vimetimia, eh? Eh. Naamini mimi ni mmoja wa wale wenye vigezo, ila nikawazidi. Inawezekana wengine wakawa na viwili, vigezo vitatu, ila mimi naweza nikawa na full. Mume wangu Eric, nakupenda sana. Upendo niliofundishwa na wazazi wangu Mr. and Mrs. Nyinyimbe, ndugu zangu kama ulivyowaona hapa, ndivyo walivyo. Basi na mimi niko hivyo hivyo, wala sitapunguza wala sita act, ila nitatamani hata familia yako ijue kwamba nimetoka kwenye familia ya upendo, na upendo huo nitauapply kwako for the action, not the word. I love you so much, baby.
Amen. Cheers. Oh yeah.
MC Kato Kisha, baby.